Well. Basi tumekuja tena kwenye channel yetu kukuletea what's new, what's popping, what's up. Na leo tuna habari mpya kutoka kwa mtoto wa Majani na Kajala Masanja ambaye wamembatiza jina la Paula, aka Paula wa Kajala, aka Bonnie and Clyde, aka Pau Closet, aka nyingi mjini hapa, aka Dada Balozi. Okay, basi kabla hatujaendelea, tunakuomba mpenzi mtazamaji usubscribe, ucomment na ulike kwenye channel yetu. Vile vile jina letu la Instagram tunapatikana kwa jina la Foevah Dee. Basi unaweza kwenda na ukatufollow ili kuona tunachokiposti. Okay, bila kupoteza muda ni hivi. Paula wa Kajala bwana amepatwa na kesi ambayo kesi hiyo ni kutoka kwa wateja ambao wamekuwa wananunua nguo kutoka kwake. Hiyo ni baada ya Paula kuposti nguo kwenye Insta story yake na zingine kuposti kwenye peji yake na wateja kumjibu kwenye comment kwamba hizo nguo zako utavaa mwenyewe. Oh, Paula Kajala akapatwa na hasira akasema, unafikiri mimi nakutegemea wewe kununua nguo zangu? Na comment nyingine akamshambulia kwa kusema, yani hizi nguo ni wauzie 20,000? Ha ha ha, mnachekesha kweli. Wabongo tafuteni kazi za kufanya. Baada ya kujibu komenti hizo za shombo, Watanzania wamempa muda mchache tu kwamba haya, tuone ilo duka la milioni 500 litaishi miaka mingapi, au je litakuwa na maisha marefu? Maana masupastar wengi wamekuwa wakifungua maduka lakini yamekuwa yakishindwa kwenda mbele au yakishindwa kuchanua kutokana na kukosa customer care. Na mtoto huyu wa Majani na Kajala mapema ameanza kuonyesha dalili za kukosa customer care. Je, itakuwaje uko mbele? Ndo kwanza biashara changa, ndo kwanza kama anavyodai amewekeza milioni 500 zake. Hiyo imekaa vipi jamani wadau? Embu basi bila kusita na wewe uweke comment yako hapo chini utuambie, je, na wewe unaona hili duka la Dada Pau lina maisha marefu au mafupi? Maana usinitanie sio kwa majibu hayo. Pengine labda bado mgeni wa biashara ndio maana amekuwa akitoa majibu hayo, lakini akizoea na akizoea wananzengo, maana wananzengo wana maneno ya shombo, wanaweza kukukatisha tamaa kwenye kitu chako unachokifanya. Basi sisi ambacho tungependa kumshauri Dada Pau awe mvumilivu, biashara inataka uvumilivu. Na tunamtakia kila laheri kwenye biashara yake. Hivyo basi usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kuendelea kuangalia video zingine ambazo tunawapostia. Video ni nyingi, hivyo basi ni wewe tu kujichagulia kutafuta mada.